Ndio mwanzo mkoko na alika maua na Rais William Ruto ametoa wito wa kuwepo kwa na idadi inayoendelea kuongezeka ya watu wanaotafuta hifadhi katika Kenya.
Akiongea katika ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa kushughulikia wakimbizi, Ruto alisema licha ya kwamba Kenya inaendelea kuwakubali wakimbizi, kuna wakimbizi wanajihisi nyumbani pamoja na kuhakikisha wanatangamana.
Hiyo kutoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za dharura kukomesha vita katika wakimbizi wanaotafuta hifadhi.
Ijumaa katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto aliongoza uzinduzi wa mpango wa Shirika Plan ambao unalenga za Turkana na Garissa kuwa makazi jumuishi. Malengo makuu ya mpango huo ni hizo kuwa manispaa jumuishi, kuhamasisha msaada wa kifedha, kiufundi na nyenzo ili wapokea. Aidha, mpango huu unalenga za serikali kwa wakimbizi huku ukikuza ushirikishwaji wa kijamii na kiuchumi.
This has nothing to do refugees can become citizens of Kenya. Citizenship for the Republic of Kenya is defined by law. It has nothing to do with how we manage our refugees. The reality is in this country since independence.
Many countries with the inputs and ideas of people who originate from those countries.
Kulingana na rais, mpango serikali ya Kenya
containing refugees in camps, many of them could possibly have a knowledgeable people who could deploy their energy and resource into the development of was not the best way to relate with the refugees.
Tangamanisha wakimbizi na jamii zinazowahifadhi miaka mingi itapungua kutokana na kuainishwa kwa hali zao za maisha.
Necessary for us to rethink the way communities were relating to the refugees, to harmonize that relationship, the conditions that with the conditions that the host communities. As I speak to you, more than 70,000 refugees are enrolled in universal health coverage under the Social Health Insurance Fund, while I are recognized by the Integrated Population Registration.
Kudumisha sera ya kuwakaribisha watu wanaotafuta hifadhi wa kusitishwa kwa mapigano katika mataifa kama vile Sudan Kusini, Jamhuri na Somalia ili kupunguza idadi ya watu wanaotoroka nchi zao. Magavana kutoka kaunti za Turkana na Garissa wametoa wito wa kuboreshwa kwa hali za wakimbizi hao kwa zaidi ya miaka 35 kama njia ya kutoa shukrani.
Our people on the ground are looking forward from as host communities to get some compensation. Sacrifice that have given out to the refugees for the last 30 plus years.
For us to continue sensitizing and also capacity building and the document properly.
Kenya sasa inahifadhi zaidi ya wakimbizi. Nancy Okware, Darubini Wikendi.